Asante sana waziri na viongozi wote ambao mlioko hapa, viongozi kutoka Nairobi, maofisa wetu wa serikali wale wako hapo ya polisi, sub chiefs, chiefs, ACCs, DCCs, na pia tulikuwa na county commissioner, najua ameshaenda mahali hiyo ingine, wananchi wote kwa jumla, mimi yangu ni kusema salama alaikum. Sisi tunashukuru sana, na mimi nimefurahia, najua tumeshinda hapa tangu asubuhi mpaka masaa mahali tumefika saa hizi, na tumefanya hivyo juu ni kitu ya maana sana tumefanya. Nataka kuanzisha na kushukuru waziri wetu wa usalama, Mheshimiwa Murkomen kwa kuleta hii jukwaa la usalama. Jukwaa ile imetuunganisha security officers, wananchi, viongozi ya wananchi, political leaders wote ambao tumekuwa hapa both at national level and county level. Sisi wote tunaunganishwa pamoja kwa hii jukwaa la usalama. Mimi kwangu ni jambo ya maana sana, ama namna gani? Si ni kweli? Kama tunaweza kutoka kule Nairobi tukuje tukae hapa Elwak siku mzima, si hii jukwaa la usalama ni ya maana sana? Sisi wote tukiungana ndio tuweze kuongea lugha moja kama wananchi ya Kenya, wananchi ya Mandera na haswa wananchi wa Elwak. Si ni kweli? Tukiongelea mambo ile inatuhusu. Si mambo tumeongea mingi sana. Nimesikia tumeongea maneno ya vitambulisho na watu wameambiwa wachukue vitambulisho. Tumeongea maneno ya kuweka usalama sisi wenyewe, maana tukiweka usalama, usalama ni nguzo ya muhimu sana. Sisi kama maafisa ya polisi, ours ni kuweka kitu inaitwa primary security, si ni kweli? Lakini ndio tuweze kufaulu, lazima tufanye kazi pamoja, na ndio nikasikia kuna wazee wale wanaongoza upande wa usalama kutoka kwa wananchi, mkiungana pamoja na maofisa ya usalama, alafu tukifanya namna hiyo sisi wote tunafaulu, si ndio? Maana usalama tunajua ya kwamba ni nguzo ya muhimu sana katika maisha yetu yote, si ni kweli? Ya pili, mimi nataka kushukuru maofisa ya polisi na maofisa ya chiefs, sub chiefs, ACCs, DCC kwa ile kazi ambayo mmefanya. Ni kujitolea, na tumesikia hata ACC moja ameongea akasema yeye akitoka kule alitoka alikuwa anajua kutumia ugali na murusiki, si ni kweli? Lakini saa hizi amesema chakula ya hapa ndio ile safi kabisa, si ni kweli? Nyama ya ngamia anakula, chakula ya hapa amekula, yeye amekuwa mwenyeji ya wapi? Ya hapa. Na sio ni kitu ya kujivunia, maana Kenya ni yetu sisi wote, regardless of where we come from, si ndio? Sisi wote ni wa Kenya. Iwe umetoka Mombasa, iwe umetoka hapa, iwe umetoka kwa mlima huko Nyeri, iwe umetoka mahali ile ingine, wewe ni Mkenya. Na ukija hapa Elwak, si umekaribishwa? Maana sisi wote tuko kwa Kenya. Kwa hivyo mimi nasema ni asante sana kwa hiyo maneno. The local community, shukurani zetu kwa nyinyi kushikana na hawa maofisa, na nimesikia mkiwatetea sana, si ni kweli? Mkitetea because ni watu wenu, si ni kweli? Hiyo ni jambo ya maana sana. Tunajua wanapitia mashida mengi, na hiyo mashida tumeisikia kutoka kwenu na tumeipata hata hapo awali. Tunajua kuna shida ya magari na waziri ametaja. Tunajua kuna shida saa ingine uniform, na saa hii nimesikia hata kwa machifu na wale wengine uniform itakuwa inaletwa hapa, si ni kweli? Na mambo hiyo ingine yote tumeongelea hapo, tumesikia mambo mingi, mafuta nini, hiyo vitu zote. That is the reason why sisi tukija mpaka hapa mashinani tunaweza kupata hiyo maneno straight kutoka kwa the user, si ni kweli? Maana ule askari anatuambia, chief mwenyewe anatuambia, na sisi tunaipata straight. Na mimi nimefurahia waziri amesema hata wale machifu ambao walikuwa wameenda upande ule mwingine, walichukuliwa wakaenda upande ule mwingine, wote wapewe accommodations, si ni kweli? Imekuwa namna hiyo, maana waziri yako na nini, ako na nyinyi hapa, si ni kweli? Nimesikia ameongea kuhusu principal chiefs. Nafikiri ni hatua ya maana sana ambayo tumechukua, si ni kweli? Wakina mama zetu kuwachukua na kuwainua juu level ya hiyo, mimi kwangu naona ni jambo ya maana sana. Finally, tutafanya recruitment. Wakati huu tukifanya recruitment, mtu asibaki nyuma, si ni kweli? Hata wakina mama wafanye nini? Waingie. Nimesikia nyinyi wenyewe mkisema hapa, kuna officer amesema hata kwa station hapa hazina lady officers. Sasa wacha tupate lady officers wakati gani? Wakati huu, si ni kweli? Na msihongane, watu wasihongane. Recruitment is free of charge. Hiyo tuelewane na mapema.
Recruitment is free of charge. Maofisa wale watachukuliwa hapa, watapelekwa Kiganjo, watapelekwa kule kwingine mahali ya training hadi wamalize mafunzo yao, na tuende huko kushuhudia wakipasa out. Si ni kweli? Na wakuje hapo kuwafanyia kazi. Lakini maneno ya kutoa pesa, usitoe hata ndururu hata moja. Maofisa yetu, maneno ya corruption, tafadhali do not involve yourself. Wafanyie hawa wananchi kazi ile wewe umeajiriwa kufanya. Wafanyie kwa uhaki, na ukifanya namna hiyo, hiyo itakuwa ni kitu ya maana sana. I want to remind you, these officers, muko hapa courtesy ya the Republic of Kenya. Umetoka ile mahali umetoka, ukakuja kufanya kazi wapi? Hapa Elwak. Na kuna maofisa ya kutoka Elwak hapa ambao wanafanya kazi huko nyumbani kwako huko. Si ni kweli? Kwa hivyo, tukumbuke vile unatenda hawa, wewe pia ungependa wale wanafanya kazi huko nyumbani kwako watendee watu yenu namna gani? Namna hiyo, si ni kweli? Na ndio sababu polisi, it is actually the face of the Republic of Kenya. Si ni kweli? Kwa hivyo mimi nawaomba maofficers wenzangu, hiyo tuweke na tujue tuliapa, tutajukumika na tutasaidia wananchi wetu, tutawafanyia kulingana na vile inatakikana kwa mujibu ya sheria. Wananchi na nyinyi mtuunge mkono, tufanye kazi pamoja, community policing, na nimesikia imetajwa hapa, tutaiweka joto ikue kabisa, iwe iko sawasawa, so that tuende kufaulu. Lakini sisi tunawashukuru, maana najua hapa kumekuwa na security issues, na yote mumeweza kutatua vizuri, na sisi tunawashukuru sana. Finally, nimesikia mahali imesema OCS, ingine inspector, ingine namna hiyo. So hiyo maneno tutaenda kuangalia, maana hiyo ni daraja ya juu kiasi, ambao pia tunataka iangaliwe, ionekane pia usafi, failo yake iko mzuri, anatosha kuwa amefika hapo. Kama wamefika hapo, sisi hatuna kitu yote itatuzuia kupata wao wapate promotion, si ni kweli? Lakini tuangalie tuone ya kwamba tunapea promotion wale watu wanatosha. Ile ingine ya mwisho kabisa kwa maofficers, ile tulisema ya polisi, those of 50 years and above, they have clean records, they are police constables, then hao tuweke wasonge daraja hiyo ingine moja, si ni kweli? Na wale corporals amekaa miaka 15, sergeant yako miaka 15, pia hata yeye asongeshwe hiyo daraja ingine, si ni kweli? Inspector yule amekaa miaka 10, hiyo ni muda mrefu akiwa inspector, pia hata yeye ashughulikiwe asonge hiyo daraja ingine, si ni kweli? Mimi sina maneno mengine, maana jioni imefika. Sisi tunasema asante sana waziri, tunashukuru sana, na sisi tunasema asante sana, muwe na jioni njema. Asante.
Haya, pigieni IG makofi. Pigieni hao viongozi wengine makofi. Sawa, asante sana. Now, hatutaweza kujibu maswali yote leo. Yote imeandikwa. Kazi yetu ni kuenda kutenda. Na Bwana Chairman wa Peace, sasa wewe utanitembelea vile tumekubaliana, ili mambo ingine tuwasapotiane pamoja kusonga mbele. Ya pili, ningependa kusisitiza yale IG amesema. Kwa recruitment yenye inakuja, tunataka ikuwe ni huru na haki. Na tunaomba nyinyi wakati ya recruitment kuwe na observers wa community kwa ile recruitment center. Ule mwenye amepewa kazi iishe by saa 10, lete saa 11 imefungwa na imetangazwa nani amepata. Sio ati giza itokee ndio mtu mwingine akuje na mlungula ya pesa anunue na mwenye alikuwa ana deserve akose. So tufuate ile maagizo mtapewa, tuhakikishe ya kwamba recruitment ya mwaka huu ikuwe huru na haki. Nyinyi msikae kwa recruitment center na mjifanye nyinyi ni helpless. Ukiona mtu anatembea na anatafuta pesa, tangaza, semeni. Kama ni ofisa wa polisi, tutafuta kazi ndio aende afanyie kesi nje. Kama ni ofisa wa administration, tafuta kazi aende afanyie nje. Kama ni wa serikali kwa idara yoyote, atakwenda, hata chief ataenda. Kama ni mwananchi pia tutamshika. Pelekwe kwa cell. Msikuwe helpless. Work with the police to make sure that you report those people who are using money. Hata tumia simu yako kurecord. Kuona mtu anafanya ukora namna hii, mnaweka hapo, Murkomen ako tayari kufanya hiyo kazi. Ya pili, nimeambiwa kwamba kuna, kwa sababu nyinyi mnatafuta location, sub location, sijui nini, mnaenda kuanzisha settlements kwa Pa mahali hata kondoo, ng'ombe, ngamia ingekula. Hata mahali pa wangeenda kukunywa maji. Hakuna haja ku grazing field muharibu. Tumieni population ya wenye wako hapo, tutaona vile tutawasaidia. Kuna haja kuenda kusumbua kona fulani ati ndio chief awekwe kwa kona hiyo. Let's not destroy grazing fields, destroy the environment, ati kwa sababu natafuta tu.